Mansoor safi. Safi. Sasa je? Safi. Dumu Chama cha Mapinduzi. Dumu chama tawala.
Mimi nitakumbuka 2020 tulipokutana hapa, wananchi mlinituma barabara. Mlitutuma barabara kwamba barabara ya Gatuli kwenda Ngudu. Tunaomba mheshimiwa mbunge, hilo ndio changamoto moja kubwa sana kwa wananchi wa Gatuli, tunaomba hii barabara iboreshwe. Mheshimiwa diwani ametoa taarifa kwamba kutoka hapa barabara imeshafika kwenye daraja pale, kwenye mto pale. Hajaongeza taarifa nyingine pia nataka mimi niseme. Mimi nimeanza kujenga barabara kutoka Ngudu kuja kwenye huo mto. Nendeni mto sasa, nendeni mkaangalie sasa hivi. Hii barabara imefika kwenye mto Sasi, na mimi kutoka Ngudu nimeweka greda yangu, nimeshachonga barabara mpaka mto Sasi, nimeshafika pale. Kwa hiyo hiyo ahadi yangu nayo nimeitekeleza kwa upande wa pili, nimeshaleta barabara. Sasa pia TARURA wana mkandarasi ambaye sasa ataboresha ile barabara ya upande wa pili. Mimi nilichofanya ndugu zangu kwenye masuala ya barabara, kwa sababu maeneo mengi wananchi wamenituma barabara, nikasema hizi barabara zote nikisubiri TARURA hatutafika. Ikabidi mimi niingie kwenye mfuko wangu, nimenunua greda yangu. Na sasa ninachofanya ni kuchonga barabara za vijiji ambavyo nimetumwa na wananchi wangu wa vijiji vyote hivyo kwamba niwachonge barabara. Kuna maeneo mengi nimefanya ziara, maombi yanakuja ni barabara ya kutoka kwenye taasisi ya shule ya msingi kwenda kile kitongoji, barabara haipitiki, watoto wanapata shida wakati wa mvua zikinyesha, hapapitiki pale, tuboreshe. Wananchi wanasema wengine kwamba sisi tunalima mazao lakini magari haziwezi kuja kwenye mashamba kuchukua mazao, tunapata matatizo, hata kutembea pale ni shida, kwa hiyo tuboreshe barabara. Kwa hiyo changamoto ya barabara ilikuwa ni kubwa, nikachukua greda, nina greda yangu, nimeanza barabara ya kwanza ni hii ya kuchonga kwa ajili ya Gatuli, nimeshachonga nimemaliza. Sasa hizi greda inachonga barabara ya kutoka Manguluma kwenda Malemve kilomita 9. Mashine iko pale, kama mtu ameenda maeneo yale atakuwa ameona greda, kuna greda inachonga pale. Ile greda ni mbunge wenu, na gharimia mafuta mimi, operator ni wangu, watumishi wangu ndio wanafanya kazi pale, na hakikisha kwamba nichonge barabara ile ili angalau kata ya Igungwa pia wapate unafuu kwenye barabara. Kwa hiyo ndugu zangu, tukimaliza hiyo tunaanza barabara nyingine kwenye kata hii ya Hundi. Tunaanza barabara ya kutoka center pale Jojiro kwenda mpaka kwenye lami. Ni barabara ambayo wametuomba kwamba tuanze kuchonga. Tukimaliza ile barabara mpaka Jumamosi, tunaanza Jumatatu kuchonga barabara ya kwenda kutoka center Jojiro mpaka kwenye lami kwenye kata hii. Hiyo nayo tunaanza kuchonga. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye barabara pia niseme, nitoe taarifa ni kwamba tuna barabara ya tunnels. Tumepata lami kilomita 3 kutoka Ngudu kwenda barabara kupitia Jojiro kwenda Mabuki, inapita kwenye kata hii ya Hundi. Tumepata lami kilomita 3, wameanza kujenga kutoka Ngudu, watafika mpaka kwa Icheja pale shule, kituo, hospitali ya Icheja. Hivi hivi kila mwaka tukipata kilomita 3 4 tutakuwa tunajenga, tutafika Jojiro na lami, tutaenda mpaka Mabuki, tutakuwa tumepata lami. Maana yake kata hii ya Hundi mtakuwa mnapitiwa na lami kwenda mpaka Mabuki. Ndugu zangu, tuna mpango mwingine wa barabara ya lami kutoka Magu kwenda Hungumarwa kuja kwetu kilomita 71. Hiyo nayo kilomita 10 zimeshaanza kujengwa kutoka Magu wanajenga lami kilomita 10. Kwa hivi hivi mwaka huu wameanza na kilomita 10, mwakani tena watatoa tena kilomita kadhaa. Ndani ya siku miaka mitatu minne lami itakuwa imefika mpaka Hungumarwa.
Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze sana kwa jitihada zako unazoendelea kuzifanya pia katika kuhakikisha kwamba watoto wanakaa katika vyumba vya madarasa vilivyo safi, ambapo nakumbuka ulitoa mifuko ya saruji kila shule kwa jimbo la Kwimba ili ufanyike ukarabati kwenye vyumba hivyo. Nakupongeza sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, pamoja na sisi tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunatoa elimu iliyo bora. Tunaendelea kupambana kadri ya uwezo wetu. Ziko changamoto ambazo tunaendelea kukumbana nazo katika sehemu zetu za taasisi. Ningeomba Mheshimiwa Mbunge nizizungumze mbele yako ili na sisi tuweze kusaidiwa pale ambapo panapowezekana. Nianze kusema kitu kimoja Mheshimiwa Mbunge kwamba kwenye shule yetu ya msingi Gatuli tuna jumla ya wanafunzi 514 kuanzia awali mpaka darasa la 7. Katika madarasa haya, katika wanafunzi hao Mheshimiwa Mbunge, tuna upungufu wa choo. Tuileta hoja hii kwa Serikali ya kijiji ikaletwa kwenye mkutano, wananchi wakachimba shimo. Lakini mpaka sasa hivi shimo lipo shimo tu, bado hakuna mwendelezo wa aina yoyote.
Nyie tueni milioni 1, choo tumalize. Sawa bwana?
Mheshimiwa, asante sana.
Tumemaliza.
Asante sana.
Sasa milioni 1 nakupa vipi nataka nijue.
Naam.
Tutafanyaje hiyo milioni 1, tunaigawaje?
Kuigawa.
Ehe.
Labda tu sio kwamba tutaweka kwenye akaunti ya shule tu moja kwa moja.
Kwa mimi nikupe milioni 1 nikuchangie kwa akaunti ya shule.
Kwenye akaunti ya shule ili tuweze kutumia kwa utaratibu mzuri ambao unatambulika na serikali.
Moja kwa moja. Sawa. Na pia wananchi watachangia pia kumalizia.
Sawa.
Sawa bwana?
Sawa Mheshimiwa Mbunge.
Haya bwana, tumemaliza.
Asante sana. Mungu akubariki.
Piga hatua kubwa. Hatua kubwa sana tumepiga kwa elimu. Tumejenga madarasa 129 kwenye jimbo la Kwimba mapya. Mheshimiwa Diwani amesema madarasa 4 yamekuja, 5 yamekuja kwenye kata hii ya Hundi. Lakini madarasa 129 yamejengwa. Kila sekondari imepata madarasa. Tumepata sekondari 3 mpya. Tumejenga sekondari mpya ya Hungumarwa, sekondari ya Bupamwa mpya, sekondari ya Kiliaboya imejengwa mpya. Tumejenga sekondari 3 mpya. Chuo cha VETA kimeshaanza kutoa kazi, kimeshakamilika, kinaanza kuchukua vijana ili kianze kutoa huduma. Mheshimiwa Diwani alivyosema, bajeti ya mwaka huu pia tunajenga shule ya sekondari ya Kabale ambayo itakuwa ya amali, na hiyo pia hiyo shule itakuwa ni shule ya bweni. Kwa hiyo nayo inajengwa kwenye kata hii. Pia ndugu zangu, tumejenga shule za msingi 3, Molileho, Runere. Tumejenga shule 3 mpya. Tumepiga hatua kwenye shule ya elimu ya msingi, sekondari tumepiga hatua. Chuo cha VETA kimeanza kufanya kazi. Nyumba za walimu sehemu baadhi imejengwa, bado ni changamoto, tunaendelea kujenga. Matundu ya vyoo maeneo mengi, shule nyingi matundu ya vyoo vimejengwa. Taarifa ni ndefu sana, nikisoma hapa naweza kuchukua muda mrefu sana, na hapa taarifa kwa kifupi tu kwamba maeneo mengi tumeyagusa.
Mheshimiwa Mbunge, ifuatayo ni taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa zahanati kijiji cha Gatuli mwaka 2016. Wanakijiji wa kijiji hiki waliamua kuanzisha ujenzi wa zahanati ili kuondokana na kutembea umbali mrefu wakifuata huduma za matibabu. Gharama zilizotumika hadi sasa ni kama ifuatavyo. Mchango wa jamii, fedha na nguvu kazi ni shilingi milioni 10,600,000. Ufadhili kutoka kwa Mheshimiwa Mbunge wa vitendo jimbo la Kwimba, mifuko 100 ya saruji ni sawa na shilingi milioni 2. Mheshimiwa Mbunge wa vitendo, tunakushukuru sana kwa kuwa bega kwa bega nasi, umekuwa mstari wa mbele kwa kuchangia michango mbalimbali ya maendeleo katika kijiji chetu. Mungu akubariki sana na aendelee kukupatia afya njema. Asante sana.